Jitokeza wazi katika ama kati ya wafuasi wa chama cha UDA na wale wa chama cha PAA katika kaunti ya Kilifi wakati wa mkutano wa Kenya Kwanza ambao uliongozwa naye naibu wa rais William Ruto.
Ili kuzuia tofauti zaidi, Ruto alihutubia umma akiwa kwenye gari na wala si kwenye jukwaa ambalo awali lilitumika kama uwanja wa kurushiana vijembe.
Tobias Chanji na taarifa zaidi kutoka Kilifi.
Ilikuwa siku ya pili ya ziara ya naibu rais William Ruto na kikosi chake cha Kenya Kwanza ambacho kilitua katika uwanja wa Msabaha mjini Malindi, kaunti ya Kilifi. Kabla ya kuwasili kwa Ruto, ubabe wa kisiasa ulishuhudiwa kati ya mbunge wa Malindi Aisha Jumwa na George Kithi, wote wanaowania kiti cha ugavana Kilifi. Jumwa anawakilisha chama cha UDA huku Kithi akipeperusha bendera ya chama cha PAA.
Gavana wetu ni nani? Gavana wetu ni nani? Gavana wa wageni ni nani? Ni Aisha Jumwa. Waliopo na wageni, gavana ni mmoja.
Wacha waongee mchana, usiku watalala. Na mimi nikiwa hapa chini nawapiga kwa rada, nawaambia hamtoshi, tupatane tarehe 9 mwezi wa 8. Mheshimiwa Aisha, Waswahili wanasema mbwa ukimjua jina hakuumi tena.
Japo vyama vyote vimo ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, tofauti za wanasiasa hawa na wafuasi wao zilikuwa wazi.
Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana, hata wakitutusi?
Na alipowasili Ruto mwendo wa saa 9:30 alisisitiza umoja wa vyama hivi viwili, japo alionekana kumpigia debe Aisha Jumwa.
Huyu mama Aisha Jumwa si anatafuta gavana wa hapa Malindi, hapa Kilifi. Huyu Aisha anatosha ama hatoshi? Mama Aisha anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Mtapatia huyu mama jameni kura akwe gavana wa sehemu hii.
Ruto akiendelea kupiga siasa zake kwa kumtupia cheche mgombea wa urais kupitia tikiti ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga.
Wewe umekuwa ukishiriki serikali ya handshake miaka 4. Ninyi mlikuja mkanipokonya majukumu ya naibu wa rais. Wewe ukakuwa co-president kwa miaka 4. Mbona haujarudisha operations ya port miaka 4? Mbona unangojea August?
Na baada ya Kilifi, meli ya Kenya Kwanza itakuwa inaelekea katika kaunti za Mombasa na Kwale hiyo kesho. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kilifi.
Naye mgombea mwenza wa Kenya Kwanza Rigathi